Happy Sabbath. Happy Sabbath. It's a bright Sabbath. I'm happy to be with you. Naona tuko winter ya Garissa. Some of us are happy to be back such a time because kwetu tumeacha kama kunanyesha na baridi nyingi sana. Mpaka najiuliza, I think Garissa ni better. Afadhali joto. Unaamka saa 12 kunanyesha, lazima ukame ng'ombe. Yeah. This Sabbath we are going to talk about the risk. Children at risk. When I look at our church as a whole, this is a church yenye iko na watoto wenye wako na watoto. Like 90% of our parents bado ni watoto wa watu wenye walitumwa Garissa wakafanikiwa na kibarua na wakaanza familia nao sasa wako na watoto. We have only few wenye wame experience maybe watoto wao kuwa. We have like 2%, I think 97% of us, we are still children, bringing up children in this world. In this world. We are lucky that you were brought up in the right way. We are lucky that our parents or our guardians walitupa elimu. And we are lucky wametupa pia freedom. We can come this far and search for our daily bread. We are among the privileged. Hii kanisa imejaa watu wenye ni privileged. Because this is not a village setup. Tumekuja kutoka mbalimbali. We come from different places and we are here for virtue that our income ama our source of bread is here. So this is not like a village unaweza sema familia fulani haikubarikiwa ama familia fulani ilibarikiwa. The fact that you are here somewhere, you are blessed to be here, to be a grown up and to be here. So I don't think maybe we have experienced the risk. Hata kama kulikuwa risk, our village, our people, they lifted that for us. We have become so comfortable that our main aim, we are chasing our TSC letters, our posting. We thank God when your wife gets posted. Hata atumwe mbali, wewe unashukuru, that's a blessing. Even people in your village, they rejoice. And we have young children, they are growing with a single parent. Bado hatujaanza ku-actualize where the risk is. We are still enjoying, we are still in school, we are still working, we are still tuko shule, si ndio? We are chasing so many things. Here I am, mimi ni mtoto wa mtu. Mimi ni mama ya mtu. Na mimi ni I work somewhere and the same person bado mimi nakazana nipande at least bado niko na dreams zangu. My dreams are still valid and the dreams of my young ones are valid and my parents still have dreams where they expect me to be. So we are chasing all of those at a go. To an extent, time really flies. Kama kuna pahali kwenye hatuna, yani hapa Garissa unapata time imesonga. Mtu akikwambia umekaa Garissa more than 3 years, huo huamini, si ndio? You feel like you are here for just like a year. Because we are chasing so many things and many things are chasing us. To an extent, we round up is like mwezi ni kama wiki. So I'm going to tell you a story today about the youngest doctor. I'm privileged that this doctor came from my family. When he was born, akifanyiwa vaccination, by mistake, the doctors walidunga shindano mshipa yenye ilikuwa wrong at Kijabe Hospital. It became so difficult for him because he was not born disabled, but saizi because of the immunization and the wrong a doctor did, he became disabled. Hiyo mguu angeweza tembea. The mother being a P1 teacher, and you know those are basic teacher, you have to go to work. Aliamua mtoto sasa nitamfanyia homeschooling, nitampeleka tu class 1 direct. Sina time ya kumpeleka nursery, siwezi andika mtu afresh. So alikuwa anambeba, alikuwa mwalimu wa lower primary 1, class 1, 2, 3. So alikuwa anambeba hivyo. The virtue ya kumbeba kwenda shule, by the time this boy was 3.5 years, he was already very sharp. Alikuwa anaenda class by 4 years alikuwa anaenda class 2. So alicatch up na masomo, akasoma, akakuwa blessed, akapata, akamaliza form 4, akapata A. Bado campus hata hakuwa na qualify kupewa HELB because hawezi fungua account. It was only 16 years. Watu wakasema that time hakukuwa hii rule ati lazima ufike 18 years ndio ucontinue, si ndio? Wakasema because mtu amepita, wacha tu aende afanye course yake, tutagharamika. So being the last born and being that alikuwa privileged, akapelekwa akafanya. Unaona 16 years ako first year. Again, the University of Nairobi walikuwa wameintroduce trimesters. So within a year angekawa one and a half what?
1.5 years. How many years alifanya ndio amalize medicine degree yake ya kwanza? Yeah. By 2.5 years he was on time. Huyo mtoto ako 16, 17, 8. By 19 amegraduate and is a doctor. And who doesn't like success stories? The government just took him direct to Pumwani Hospital. Alipata offer ya Pumwani na Kenyatta Hospital. Some aka-offer, wacha ende Pumwani, kuna watoto wengi, because he had a urge of being a pediatric. So alikuwa anasema, "I want to start my masters and do the pediatric course." So you see, this is someone mwenye ako brought up vizuri, ameombewa vizuri, and then amekuwa privileged, anasikia kwa class vizuri. Like every parent could admire to have such a child. But kufika hapo akapatana na gambling, akapatana na in our education system, in our church, in Ellen White books, there is nowhere kwenye tunasoma kuhusu gambling. Is there anywhere? Sinaanza tu polepole, unaanza kuwekelea kabet kako SportPesa, unaongoja kaive, Kanaungua. You don't see kama ni mbaya, you don't see the risk of these things. But this guy gambled. At saizi yako almost 25 years, amegamble more than 3.1 million. Ameka, anaenda kwa zile, unajua kuna kasino zile zinatambulika kwenye huwezi ingia kama una suti. So that is where he gambles. Even when we stop his salary and divert, kuna friends wanamuita wanamwambia, "Ai boss, kuja nikupee ka 50,000 utanirudishia end month. Kuja tuende leo tujaribu." Juzi juzi salary ya doctors ilikuwa delayed for how many months, like? So he got more than, say, for this one day he gambled how much? 600,000. Imagine that is a P1 teacher son. Imagine being the mother of that child. What could you do? Mtoto wako aligamble within a day, aligamble 600,000 from simu, hata kwenda bank. Unajua ni kutoka tu kwa simu anatoa tu, ana gamble. So our key text inasema, "Go gather together all the Jews who are in Susa and fast for me. Do not eat or drink for 3 days, night or day. And I and my mates will fast as you do. When this is done, I will go to the king, even though it is against the law, and if I perish, I perish." This verse does not make sense to us because hatujaifika point yenye unaona maombi ya kawaida iwezi. But when itafika, now that you're bringing up, one day it will get a time you will fast even for a week. 3 days is nothing. Utakumbuka 3 days imeisha. There are things that call upon fasting and praying. Sisi tunafikiria ile risk ya offer nini, but tumesahau kuna risk huku juu. We have risk at the cadaver of life huku juu that is more risk than that you see, and it comes, inakuja pole pole, it creeps in when you are there. The Bible says adhaniaye amesimama achu. When you think you have done, kumbuka this is someone's last born. Wewe unaweza sikia aje mtoto wako last born amemaliza ni daktari, wengine wote wamesoma. How will you feel kama ni wewe ni mzazi? So you feel like your work on earth is done, yani. Mpaka graduation mpaka ameandikwa na serikali, mpaka mshahara imeingia. What else do you think you need to play in this nini? These are the children we have here. Hii church hatulei watoto, tunaletewa adults. We have adults who come here for the source of income on something. And we are busy judging these adults. Wengi wetu unakaa kusema, "Guy, imagine fulani niona juzi akikula miraa town. Yule mtoto ni wako, wewe ndio ulimleta hapa?" The fact that this boy, this is someone's son, haishi na wazazi wake hapa, haishi na villagers, but he gets time to come here on Sabbath and sit. Hata na kama amekaa na mira zake, wewe inakusumbulia wapi sana hivyo? Unataka atolewe aende wapi? Ukisema akuwe discontinued, unataka aende wapi hapo kwenye atapata wokovu? Here the way we are seated, this is a people's answered prayers. Wewe ni ombi la mtu. As a man seated here, you are someone answered prayers. That's why you are seated in this church. As a lady seated here, because you came here as an adult, you could choose not to come to church. Wangejua hujakuja church. And then worst of all, we have an excuse. Unaweza sema hapa kuna usalama si mzuri, so church si compulsory. And you could just stay at home and do your own thing. The fact that you find time to come up to here. So what role are we contributing, we as church members? What risk have you put someone's daughter or son? Here we are all daughters and sons. I'm not addressing today as parents. Because hata huyu mzazi yeye pia ni mtoto wa kwani akikosea ukirudi nyumbani si bado mzigo utarudi kwa mama yake huko nyumbani? Eh? When you are busy criticizing this someone's daughter ama son, wewe ulichangia aje kwa wokovu wake? Umechangia aje kwa nidhamu yake? Umechangia aje hata kwa fee?
Umejuaje amepitia wapi ndiye amefika hapa alipo? Yani ingekuwa ni village unajua mtoto niliona akiwa kuanzia Pathfinder. Hiyo unaweza kuwa na say. But you have no upper say in this. Because these are people who come here as adults. They come here with IDs. Wengine wanakuja na bibi na watoto. Hatuwaulizi how they married or anything. Tunawapokea tu because we don't know their background. Si ndio? Na Fata amekuja amejiidentify na church, amejaribu, ametafuta hii kanisa mpaka ameipata. So we receive them. It's a right of a child. Now I'm trying to say we can be the risk. Sisi wenyewe tunaweza kuwa sisi ndio risk kwa watu sana. Unaweza kuwa wewe ndio umekwaza. Someone made one mistake and fell. Wewe umeshikilia hiyo makosa ni kama ni flag yako kwenda mbinguni. Wewe unatembelea kama fimbo yako. You keep, yani una insist on that. Ule kijana si alikunywa mpaka ile kazi akafutwa. Surely. Sasa hata utaki hata achaguliwe anything in church. Wewe already ushamwrite as an ex. Wewe hujalea wako. You've not brought up your own child. Ndio ujue mtoto wako hata akituma pale kupreach, it's a privilege. Unajua hata kama ataenda hajavaa appropriately, at least ako church na anaweza tumika na anaweza enda. Yani that is someone a very big answered what? Prayer. You are joking with people's prayers thinking that they just wametoka tu hapa. Hawa ni watu wametoka mbali. If everyone seated here ni mtu ametoka mbali. Akikuja ndiye afike hapa hivi ni mtu mwenye a lot has been put and there's someone who has a lot of hope kwake. Usiue matumaini ya mwingine. Don't think that by acting holier than thou, wewe sababu unajua ujulikani whatever you did in your village and you ran here, you think you're in a safe heaven. You are busy judging, and those people who are busy judging are even the worst. Have you ever noticed that? Yeye hana kitu, hana sababu ya kumleta kanisani. Kazi yake tu ni kupekua pekua watu, ni kama aliweka kazi ya kujudge. This writer today anatucall, it is time, don't join the gossipers and mourners. Look at your own mistakes first, then know that God forgives. See the Psalm of David, ask the Lord. In book of Psalms 25:11. Unaona David was very frank, aliaccept makosa yake na akaomba msamaha. If people will look at ourselves kama individual, as a child, nijiangalie kama mtoto na kama wenalea pia niangalie, it will save so much time than busy looking at people's fault. It's not my work to look at your fault. It's my work to uplift for you spiritually. If at all you can't uplift someone spiritually, so mwachane tu akae kivyake. Kama uwezi, mbona uvute chini na uwezi hata soul moja tangu kuja hivi sasa hujaleta kanisani. You've not even tried to evangelize. Some of you don't even know how to start to evangelize to this community. So the few you've gotten, so you raise them, embrace the good things in them, grow spiritually. If everyone grows, then the stars will shine. Our church will be warmer. We will have a lot. And from our action, hata kwa job yako vile unafanya, everything the way you do, things will change. Then we'll notice we are the own risk to our what? To ourselves. Anyway, this being a child Sabbath is about risk. Hata kama bado tuko hapa, umepewa talanta. Whatever you've been blessed with, there are people outside there who expect you to bless them too. Hiyo si yako peke yako. Kuna mtu mwenye hana basic needs. But our government has really tried. Kama part of nini, what are the basic needs we have for our children? Part of them ni health. Unaona health is almost free. From the time someone ana conceive, kuna yani matibabu our government imejaribu kwa avail. Vitu kama education pia our government imefanya kama primary education ni free. Si lazima aende academy. Kila pahali hapa kuna kashule ka government na kana walimu wazuri hata kuliko hizi zingine private za zingine, because those teachers are stable. Some of these private schools you take your child, anafunzwa Kiswahili term moja na walimu wangapi? Watatu. Hata hajui ngeli ni gani, anachanganyikiwa. But because you've paid na lazima mwalimu akuje, anybody gets. But we have government schools that are very good and your child can grow and flourish there. Peleka. If you have been given a privilege to take care of someone who is an orphan or nini, usimnyanyase. Na kama una hiyo roho usichukue. Don't take something. Kulea si kazi, si rahisi. Kama una roho ya kulea, afadhali wewe ukuwe ukituma pesa mtu mwingine afanye nini? Amule. Usiache mtoto wenyewe ukuje umtese, ukuje umburden mpaka akue, instead of being a blessing, akue laana nini? Kwako. If you can't take care of someone's child, wachana akae kwenye yako. Wewe kama unaguzwa hiyo once in a while, wewe tuma whatever you can do and support. It's okay to say no if you can't take care of someone's what? Child, because kuna watu wengine wako anti babies, huwezi jua. Uwezani, kama uwezani sema tu wenyewe mimi mmenipea hii nijukumie, lakini sitawezana, but karo nitakuwa na tu.
Usilete mtu wenyewe ukuje umtese, umfanye akue maid, umfanye yani mtoto maybe ako 12 years anafaa kuwa shule, hata shule hayuko. Yani ukiangalia watoto wako na huyo mtoto kuna tofauti kubwa mpaka yani hata mtu ajui kama huyo ni part of the family member. So if you can't take care of nini, wachana nao. Pia kwa wenye wana nini, if you can support someone, please do. Do it, si ati sababu uko nayo. I know times are hard, I know we have a lot of loans, ile unakatwa mpaka hata kutithe ni shida. But pia kama unaweza support mtu, hata kwa huko kwa village, whatever you can do to support a vulnerable child, please do, because they need our help. Hata wewe pia kuna mtu alikusaidia ukafika kwenye umefika. You didn't get here at your own power. Someone saw something in you na akakusaidia. And if you see a bright star shining somewhere, please. If you see someone child is giving up and I lose hope, usiache mtu wenyewe tumaini lake likufe na wewe uko hapo ni Mkristo. Please get to karibia huyo mtu, mfike karibu, mpe. We are the source of hope. Sisi kanisa, sisi ndio tumaini. Unasema we are building on the rock. Building on the rock ni msingi. I've given you a story of the youngest doctor. This doctor was built on the rock. Even after failing this much, it's good he recognized. Yeye mwenyewe ndiye alipiga. Nobody could have known this person is what? Is sinking. Him himself, he called akasema yenyewe kwenye nimefika, mimi nazama. People were shocked. Anazama aje? Daktari, siko na kazi, amepata promotion. Akasema hata mimi nazama na ningependa someone keep a close eye on me. I think I still need my parents nearer than ever. The beauty of bringing up a child in the right way, even when they'll go wrong, it will somehow ring bells in their mind that I'm going the wrong direction and this is the right way to follow. Ye mwenyewe ataita msaada hata before gossiping ikufikie. Kwa sababu sasa hata mtu akikuja haribika hapa Garissa, how will the gossip reach my parents at home? Si hakuna. But mimi mwenyewe ndajua yenyewe nimepotea njia, yenyewe I've missed going to church, yenyewe I've missed fellowship. This is not the way I was raised. Mimi mwenyewe nitatafuta njia na nitashikiliwa kwa maombi nini. So that's the benefit ya usione hasara ku raise the child the right way. Usione hasara yako kuja church every Saturday. You are not coming, your coming here is not in vain. Somehow you are someone's inspiration. Somehow you being here, you are someone's answered prayer. So that is, I'm trying to say, build on the rock. That verse iko the book of Matthew 25:25. Someone read the verse, Matthew 25:25.
25, 5. Okay. It says, I was afraid, so I went off and hid your money in the ground. 25, 25.
What, Matthew 7:24 to 27, 24. Matthew 7:24.
7.
Inasema bila basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Yeah, that is the verse I was looking for. If you all build, what a beautiful story if all of us build in this rock. What a beautiful story it will be if we build not us alone, sisi na familia zetu, sisi na watoto wetu, sisi na hata majirani zetu. If you sincerely build on this rock, that if anything comes our way, we are sure we are not going to be swept. Tunajua hata mafuriko yakikuja, tumeweka msingi what? Msingi imara. Huu msingi imara huwezi kuja bure, lazima tujitolee kwa maombi. I think some of us don't feel the need of prayer. Mpaka ukisikia fasting, you feel like it's a waste of time. Usingoje maombi kuamshe one day mpaka uamue uombe hata bila kutaka. Ile hata kama ufast haukuli, huwezi kula. Ile stress na kugonga. Ile stress unapitia hata mtu akupea chakula usikii tofauti ya herbs na maji ama nini. Usingoje mpaka hiyo time ifike. It's good to have a habit of praying. We are here because someone is praying for us. Some of us, we are here because our parents are really praying. Back at home wanatuhurumia, hawajui vile sisi hapa tumerelax. They don't know vile sisi tulifika mpaka hata saa zingine hata unalala unaona, yani wakiomba lazima useme, mtu wangu mwenye ako Garissa, Mungu msaidie. Nini? Yani we are here because the prayers of others are keeping us going.
But us hatujaweka yetu. So what are we leaving for our generation? It says for our blessing, it runs to a generation. If I'm a blessing, that will go even to my grandchildren. If you are a curse, imagine, it will go to your grandchildren. What do you want? What legacy do you want to leave when you leave here? That is our sermon for today.
Tunapojiuliza ni nini tunaweza kuacha humu ulimwenguni, ninakaribisha church choir kwa wimbo.
Ufufuo wa kwanza, mauti hayana nguvu kwake mara ya pili. Heri na mtakatifu yule apatikana katika ufufuo wa kwanza. Mauti hayana nguvu kwake mara ya pili. Mimi natamani niwe miongoni mwa wale wapitao shida, wengine wauliwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu Kristo. Mimi natamani niwe miongoni mwa wale wapitao shida, wengine wauliwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu Kristo. Nayajua, nayajua matendo yako, tabu yako na subira yako, ya kuwa huwezi kuchukuliwa nao wale wabaya. Lakini ninalo neno kwako kwamba mbona umeuacha upendo wako ule wa kwanza ulipoamini na kubatizwa. Nayajua, nayajua matendo yako, tabu yako na subira yako, ya kuwa huwezi kuchukuliwa nao wale wabaya. Lakini ninalo neno kwako kwamba mbona umeuacha upendo wako ule wa kwanza ulipoamini na kubatizwa. Basi kumbuka ni wapi ulianguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya haki mbele zake Mungu Baba, ukaurithi ufalme wake. Basi kumbuka ni wapi ulianguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya haki mbele zake Mungu Baba, ukaurithi ufalme wake. Basi kumbuka ni wapi ulianguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya haki mbele zake Mungu Baba, ukaurithi ufalme wake.
Tukimalizia, I had taken some few notes. It says it's easier to build a strong child than to repair broken adults. Bad habits once picked can be so hard to break. Parents have an obligation to train them to do what is right. It's parents' responsibility to inform children of who made it even after a fall. Ni vizuri pia we give our child, we only give our children success stories. Pia ni vizuri tuwapee zile za failures who made it. Ndio one day if they ever fall, they have something to hold on to. A moment a soul becomes a slave to one habit, then the more the chances of the soul becoming a slave to many bad habits, because one habit has depleted your willpower. Once a child breaks one rule, ama mtoto akianza kwenda wrong, once you allow one bad habit in your life, you are creating a leeway for all the other bad things to come your way. Train a child good morals. When they grow up, they won't depart from it. Do not assume a habit to be for a short while.
A child can't eat without an iPad. You presume that child will get over with time. This person is trying to give us the modern. Ati mtoto wako akikuja kwa nyumba lazima umpe simu. Usipompea simu atalia. Yani sasa ati yani hata hawezi kula. Me baba, katuni yako ndio hii sasa kula. Yani ati lazima umpe. Yani sasa tumeweka hata naamka chini naambia, "Aki baba, mbona unaangusha simu yangu?" Tena unaokota tena unamwekea. Na anakuchapia na kutupia na unampea. Yani umembembeleza, yani unajua nikifika tu kwa nyumba simu ni ya mtoto. Ni ya mtoto. Or as they grow up could get hata hivyo hiyo pia kukulisha mtoto kila time, hata umpei ati umwambie no. Yes, you've bought the yogurt ni ya mtoto, anafaa ajue kuna specific time anafaa kukunywa. See, every time they want something you give them. They end up hawana kiasi na hawana subira. Watoto wa siku hizi wako very impatient. Wamezoea everything ni just a blink of the eye, it is there. If it's not there, washakasiri. Because hujawazoesha kungoja. You can have yogurt, tunaambia yogurt imenunua itakunywa Monday, hii ingine itakunywa Wednesday. Hata Tuesday akitaka hiyo yogurt leo ni Tuesday mpaka ifike nini? Teach them patience. Kwani wewe unakumbuka siku ananunua nyama, mama angenunua nyama kilo 2, unajua ingine ni ya Friday na mngengoja mpaka Friday. Yeah, as my mother used to buy, my mother used to be a nurse, she used to work far, so she could buy bread. Kuna siku ya kuskip kuna siku ya kunywa kuna kula nini? Angenunua mkate ya Monday mpaka Friday. Na kuna siku ya kula maraboni, kuna siku ya kuchemsha mahindi. Hata kama ujisikii na hiyo mahindi ile siku ungengoja mpaka siku ya mkate ifi. And we learn, later we came to know it's patience. Nyinyi watoto wenu hata mkipeleka boarding utampea tu 200 akule mkate siku ya kwanza yote, hana pocket money by weekend, hana pocket money. Hana pocket. Because hujafunza mtu patience. Please tujaribu hizi vitu because we have worked very hard, we want them to live a good life. That's not a good life, them not being able to control themselves. Jaribu kufunza kuwa na kiasi. Funza limit. Mfunze, yes, I can afford this, but I'm not going to get for you this time. Hii nitakuletea next time. They will learn to wait. They will learn to know there's a no. Everything is not a yes. Let's believe and pray. Our Heavenly Father, we come unto you. We come unto you this afternoon. Thank you for the great revelations you have done into our lives. Thank you for bringing us this far, for your providence and everything. Thanks for the gift of our husbands, our children, family members, and whoever we have under our care. In a very special way, may we teach us how to avoid the risk of life. There are so many risks. Some of them we see, some of them we don't know when we are getting to them. Give us wisdom and knowledge so that we know how to run our families, not to overdo it anyway, so that we may do it according to your will. We pray all this believing and trusting in Jesus' name.